Angalia, Mwenyezi Mungu atolea hikaya Nabii mursal min ulil azm, aelezea amuomba Mwenyezi Mungu, wala tukhzini yauma yub'athun, usinipe khizaya. Khizaya maana yake usinifedheheshe au usioneshe jambo ambalo kwamba litanifanya mimi nihisi unyonge. Lini? Yauma yub'athun. Hakuna kitu kibaya kama fedheha ya siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku alipokusanya watu akawaambia, haya jamanini, kama mimi kuna mtu nilimtukana, haya hichi cheo changu na yeye haya nilipize hapa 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 hapa, tuambizane hapa hapa. Kama mtu nimempokonya mali aje nimlipe hapa hapa. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama mtu nilimkosea, kama mtu nilimvundia heshima, hapa hapa. Cha ajabu haijatokea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhutubu tena. Al-Fadhl bin Abbas, ndugu yake Sayyidina Abdullah bin Abbas, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliniita nikenda kwa, akanambia nakutaka kwa haraka. Nikifika amefunga kitambara kwenye kichwa kwa kichwa kinavyomuuma. Akamwambia nadi fi nas, ita watu waje msikitini. Na yeye kichwa cha muuma, lakini aliona safari hii. Wakaitwa watu wote msikitini. Asema akakhutubu Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ikafika dhuhuri, wakaswali. Akimaliza akapanda tena mimbari akakhutubu mpaka alasiri, hakuna kutoka. Utaweza sasa hivi utatiwa mimbari pweke. Tuna haki sababu leni Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kuonesha mada ni hiyo hiyo. Jamanini, kama mtu nimemkosea, jamanini, kama mtu nimemdhulumu, jamanini, kama mtu nilimuita kwa jina sio lake, jamanini. Angalia, Mtume anaogopa asende kiyama akasimamishwa kwa haki ya mtu, naye ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliambiwa na Mwenyezi Mungu, inna baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna fatahna laka fathan mubina, sababu liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Sallallahu alayhi, salie Mtume. Mwenyezi Mungu amwambia liyaghfira laka Allahu ma taqaddama. Sio maana Mungu akusamehe, umesamehewa wewe, umesamehewa. Na hii ni je, amesamehewa kwamba yeye akosa? Asli ya Mtume amesamehewa bila kufanya makosa. Kiwa mtu husamehewa kufanya makosa, afanyapo si bora zaidi? Ona, lakini aogopa juu la yote, aogopa. Wala tukhzini yawma yub'athun.